Naam, bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ama katika kitabu cha Mukhtasar Siratu Rasul kilichoandikwa na Imam Muhammad bin Abdul Wahhab, imamu wa Mawahabi, ameinukuu barua ya Abu Bakari ambaye ni khalifa wa Saqifa na ni khalifa wa kwanza wa Ahlus Sunna wal Jamaa, akizungumza akimwandikia Khalidi jemadari wake aliyempeleka kupigana na wale waliodaiwa kwamba walikuwa ni murtadina. Anaandika maneno haya katika barua yake Abu Bakari kumpelekea Khalid ibn al-Walid. Kwa hivyo Abu Bakari alimpa barua yule mtu anaitwa Sharikul Fazari, akaenda nayo kwa Khalidi. Barua ya Abu Bakari inasema, amma ba'di faqad jaani kitabuka, ama baada ya hayo barua yako imenifikia. Tadhkuru ma adhfaraka Allahu bi asadi wa Ghatafan, unanitajia ushindi wako aliokupa Mwenyezi Mungu kwa Asadi, majimbo haya ya Asad na Ghatafan. Wa innaka sairu ila al-Yamamati, na kwamba hivi sasa unaendelea kuelekea katika mji wa Al-Yamama, mji wa nani? Al-Musailama al-Kadhab. Abu Bakar akamwambia Khalid, fattaqillah wahdahu la sharika lah, muogope Mwenyezi Mungu, mche Mwenyezi Mungu aliye mmoja asiye na mshirika. Wa alaika birrifki mimman ma'aka min almuslimin, ni juu yako kuwafanyia upole wale ambao uko nao miongoni mwa Waislamu. Kun lahum kalwalid, kuwa na wao kama wewe ni baba kwao. Halafu anaendelea anamwambia maneno haya, fandhur Bani Hanifa, angalia huu ukoo wa Bani Hanifa katika jimbo la mji wa Al-Yamama. Fa innaka lam taliqu qauman yushbihunahum, hutakuta watu ambao wanafanana na hao, manake ni waovu. Basi kulluhum alaik, wote hao ni halali yako. Walahum biladun wasi'atun, na nchi yao ni kubwa sana, mji wao ni mkubwa sana. Fa idha qadimta, utakapowafikia hao Bani Hanifa, kabila zima hilo la Bani Hanifa, fabashiru amri binafsika, anza mwenyewe kuwakata kata vichwa, anza mwenyewe, usitume watu, we mwenyewe anza. Hiyo ni barua ya Abubakar. Halafu anasema wastashir man ma'ak min ashabi rasulillah, watake mashauri wale uliokuwa nao miongoni mwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa'rif lahum fadlahum, natambua fadhila zao. Fa idha laqita alqauma, utakapokutana nao hao Bani Hanifa, kabila hilo la Bani Hanifa, fa'iddu lilumuri aqraniha, weka maneno mambo kwenye mahala pake, yani kuwachinja chinja tu ndo manake. Fa in adhfaraka Allahu bihim, utakapopata ushindi, Mwenyezi Mungu akikupa ushindi dhidi yao, fa iyyaka wal ibqa'u alaihim, fa iyyaka wal ibqa'u alaihim, ole wako na kuwabakisha, yani wauwe. Hii inaitwa nini? Maanake genocide, mauaji ya kimbari. Kwa Abubakari kwa barua hii alimwamrisha Khalid bin Walid afanye mauaji ya kimbari kwa kabila zima la Bani Hanifa. Halafu mseme kwamba huu ni Uislamu. Huu bwana ni Mayahudi na Manasara ndiyo walioamrishwa katika Biblia, katika kitabu cha Walawi kufanya manini mauaji ya kimbari. Tutakuja kuthibitisha haya. Unaona? Abubakar anamwambia Khalid katika barua hiyo, ajhiz ala jarihihim, yani waue wale waliojeruhiwa. Mtu kajeruhiwa unaweza kumfanya ni mateka, lakini wewe usimchukue. Ajhiz ala jarihihim, yani ampige tu amuue. Waslub mudbirihim, wale wanaokimbia wafukuze, uwapate, uwaue. Wakati katika sira ya Mtume ilikuwa mtu akikimbia adui anaachwa akimbie ende zake, hauliwi. Aliyojeruhiwa hauliwi, anachukuliwa mateka. Wahmil asirahum ala saif, mateka waue. Wakati Qur'ani inasema wayutimuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, wanawapa chakula mayatima, miskinan wa yatima, maskini na yatima na mateka wa kivita. Mateka wa kivita hauliwi Sheikh. Lakini katika dini ya Abubakari anamfundisha Khalidi awaue mateka, awaue waliojeruhiwa na awakimbize na kuwaua waliokimbia katika vita, katika wale ambao wanawapiga vita, wakikimbia vitani awafuate, asiwaache wakienda zao. Wahawil fihim alqatli, dumisha ndani yao kuwaua. Waharikuhum binnar, wachome kwa moto. Haya ni mauaji ya kimbari. Wa iyyaka an tukhalifu amri, na ole wako kukhalifu amri yangu. Wassalam. Sasa ndugu Bereki na ndugu nyote mulioko katika dini hii ya Ahlusunna wal Jamaa, tuambieni, je, aliyoyaamrisha Abubakari hapa kumwamrisha Khalid bin Walid kuwatendea wale waliompinga Abubakari au kitaka waliortadi ni sawa? Wanapigana vita hawa, lakini mmoja ameshajeruhiwa, ameshachukuliwa mateka, vipi anauliwa? Na hawa Bani Hanifa hawa si wote kwamba walikuwa ni murtadina. Ukisoma katika kitabu hichi hichi cha Siratu Mukhtasari Siratu Rasul, kuna wale ambao walimwambia Khalid, sisi ni Waislamu, tumekiri Uislamu, tulikuja kwa Mtume tukasilimu. Unaona? Kwa hivyo unatuua vipi kwa wachache katika sisi kina Musailama na wenzi wao? Sisi hatuko pamoja, ingawa tuko katika jimbo moja, tunaishi pamoja, lakini sisi hatukuwaunga mkono hawa. Lakini wapi, waliuliwa na wao Sheikh, wakachoma moto Fujaatu Sulami akachoma moto na wenzake, wakati hawa hawakuwa ni miongoni mwa murtadina. Na mwisho wa maisha ya Abubakari akaja akajuta, kwa nini alimuua Fujaata, kwa nini alimchoa moto Fujaata Sulami. Naam. Kwa hivyo sira ya Mtume haikufuatwa ya kuwakimbiza wanaokimbia, ukawaua waliojeruhiwa, naona, na ukawakamata mateka ukawaua. Ilikuwa mateka hawa wakisha kukamatwa yustatabu, wanatakiwa watoe tauba. Wakikubali kutoa tauba wanaachiwa, wakiendelea na ukafiri wao bila kutoa tauba ndio wanauliwa. Lakini asir, mateka, hauliwi kwa mujibu wa dini ya Kiislamu. Lakini kwa mujibu wa dini ya Abubakari kamwamrisha Khalidi awaue. Kwa hivyo haya ndio tunayasema. Na wapi imeandikwa katika Biblia mafundisho haya ambayo ameyafundisha Abubakari Siddiq, ambaye mnamuita Siddiq? Kwa hivyo huyu Siddiqi anafanya mambo ambayo ni kinyume na sidqi, ni kinyume na ukweli. Tuangalie mafundisho yake haya ameyapata wapi? Hakuyapata kwa Mtume, kwa sababu Mtume alisema mateka hawauliwi, na hakuamrisha Waislamu kuwaua mateka, naona, wala hakuamrisha Waislamu kuwafata na kuwaua wale ambao wanakimbia, maadui ambao wanakimbia, naona, wala hakuamrisha Waislamu kuwachoma moto watu binadamu. Kwa hivyo tuangalie mafundisho haya Abubakari aliyapata wapi? Naam. Naam, ndugu Waislamu, katika mafundisho ya Biblia kitabu cha Samueli ya kwanza sura ya 15 mstari wa 3 na wa 4 unasema hivi: sasa nenda ukawaue wale Amalek, kabila zima la Amalek, kama vile Abubakar alimwambia aende akawaue Bani Hanifa na waangamize wote na usimwache yoyote katika wao, waue wanawake na wanaume, watoto wadogo na watoto wachanga wanaonyonya, ng'ombe waue na kondoo waue na ngamia pamoja na punda, wote wateketeze. Sasa mafundisho kama haya tunayakuta katika Biblia na ndiyo mafundisho haya haya aliyoyafundisha Abubakari kumwamrisha Khalid bin Walid na akawaue watu wa kabila la Bani Hanifa. Naam, na katika kitabu cha Numbers, yani Hesabu 31 sura 31 mstari wa 17 anasema, sasa muue kila mwanamume miongoni mwa vijana wadogo na waue kila mwanamke ambaye tayari anamjua mwanamume kwa kulala naye, Sasa utajuaje sasa kila mwanamke kwamba huyu kawahi kulala, mwanamume hakuwahi kulala? Mradi mauaji na mauaji na mauaji yaliyozungumzwa katika Biblia ndiyo mafundisho aliyomfundisha Abubakari jemadari wake Khalid bin Walid kuwaua kabila zima la Bani Hanifa na Bani Tamim. Na katika kabila la Bani Tamim alimuua sahaba wa Mtume Malik bin Nuwaira na akamchukua mke wake akamfanya ndiye mke wake baadaye Khalid bin Walid, na jambo hili liliwakasirisha masahaba. Kwa hivyo mambo haya ni kinyume na dini aliyokuja nayo mtukufu Mtume sallallahu alaihi wa sallama, na ndio tukasema Ahli Sunna ni wafuasi wa khulafa wale wanaoitwa khulafa ar-rashidin, Abu Bakar, Umar na Uthman, Na hawa walikuwa wakifata miongozo ya kitaghuti na si miongozo yaliyokuwa yana misingi ya Qur'ani na Sunna, bali ni miongozo yaliyokuwa na misingi ya dini za Kiyahudi na Manasara, kama hii ya kuwaua mateka na kuwaua watoto wadogo, kuwaua wanawake na kuwachoma moto na kumuua Malik bin Nuwaira kama alivyofanya Khalidi, na kumkata kichwa na kichwa chake akikifanya iwe ni jiko la kupikia chakula. Hakuna unyama zaidi ya haya na mauaji ya kimbari, kwamba kabila zima unataka liuliwe, hata yule aliyojeruhiwa auliwe, hata yule aliyotekwa mateka auliwe, hata yule aliyokimbia basi atafutwe auliwe. Haya ni mauaji ya kimbari, na dini yetu haikufundisha jambo kama hili. Kwa hivyo ni Mayahudi na Manasara kwa mujibu wa Biblia kama tulivyoisoma ndiyo waliofundisha haya. Tunaendelea, nikutakieni usikilizaji mwema.